Kwa bidii. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hao Mungu ndiye anaopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tibalinya bakwikara mbasitasita. Ebibuli negamba ngu balinya bakusitasita takubasemererwa. Biblia katika Ufunuo anasema ya kwamba wewe si baridi wala si moto, si vuguvugu, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu kama Yona alivyotapikwa. Amina. Yona akatana kwa mpaka naye samaki yamumira. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifurahi kuwa kama Yona. Kama Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Tusome maandiko. Neno la Mungu tutalikuta kitabu cha Nahumu. Nahumu sura yake ya kwanza. Tutaanza mstari wa 6 hadi 12. Kwa hiyo wewe mwenye Biblia naomba utafute maandiko hayo kisha unisomee ili twende pamoja kwa kiroho safi. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza 6:12.
6:12.
Ndio.
Biblia inasema,
neno la Mungu linasema,
ni nani awezaye kusimama mbele za ghadhabu yake? Naye ni nani awezaye kukaa katika ukali wa hasira yake? Hasira yake kali humwagwa kama moto, nayo majabali yapasuliwa na yeye. Mstari wa 7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. 8. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso haya, hayatainuka mara ya pili. 10. Kwa maana wagawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao. Wataliwa kabisa kama mabua makavu. 11. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba yetu Mungu uishie milele, na kushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Simama mwenyewe uwe mlishaji sawasawa na mapenzi yako Mfalme. Zaidi ya yote nakemea roho chafu, nakemea pepo la kutotii kwa jina la Yesu Kristo, pepo la unyakuo nalifungia kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, fungua roho zako, fungua roho zao Mungu wa uzima, wote walioko madhabahuni pako wanaokusikiliza, Mfalme wa uzima. Tufungue Mungu wa uzima, tusikie unanena nini juu yetu. Heshima kwako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, haleluya. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena kwa pointi. Somee mtumishi wa Mungu.
Na mmoja mstari
6.
Kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema,
neno la Mungu linasema, Ni nani awezaye
ni nani awezaye? kusimama mbele za ghadhabu yake?
Nohiya kubaasa kwemerera ahabw'ekiniga kya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani awezaye kusimama mbele ya ghadhabu zake? Ni nani awezaye kusimama iwapo Mungu hasira yake imeinuka? Nani asimame? Nani asimame yeye ili ambadilishe Mungu hasira? Nani atengue kauli ya Mungu iwapo kama Mungu ameshasema ya kwamba mpaka iwe hivi? Nani ambadilishe Mungu? Nani abadilishe kauli ya Mungu kwamba Mungu, naomba hapa ubadilishe ufanye hili? Nani aweze kubadilisha hasira ya Mungu?
Ndiyo Biblia inasema, naye ni nani awezaye kukaa
Neno la Mungu linasema, naye ni nani awezaye kukaa
katika ukali wa hasira yake?
akubasa kusintama haiguru y'ekiniga kya Katonda, haiguru y'omulokole kandi eine ekiniga Katonda.
Hasira yake kali
Kali hasira yake kali, yani Mungu hasira yake imewaka kwa ajili yako.
humwagwa kama moto,
Yeye kazi, yani hasira yake inamwagwa kama moto. Moto, yani maanake moto kama vile unapokuwa unapika wakati mwingine ukagusa kwenye kaa, unavyosikia uchungu, uchungu mpaka unasikika mpaka ubongoni. Sasa hasira ya Mungu, Biblia imesema ya kwamba umwaga kama moto, yani hasira yake inamwagwa kama moto. Kwa hiyo moto jinsi ulivyo mkali, anza kutafakari kwamba je, ukimwaga kama moto kwangu itakuweje? Haleluya.
nayo majabali yapasuliwa na yeye.
Nayo majabali yapasuliwa na yeye, hakuna mwingine wa kuyapasua tofauti na yeye.
Ndiyo. Mstari wa 7, Bwana ni mwema
Mstari wa 7. Lakini Bwana ni mwema siku zote, yeye habadiliki. Haleluya. Yeye habadiliki siku zote, yeye ni mwema.
kweli.
Yeye ni mwingi wa rehema, anasubiria wewe akuona wewe unaingiaje mbele zake kumuomba. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anahitaji asikie wewe unamliliaje. Lakini iwapo kama wewe hautageukia ukuta, basi Mungu yuko tayari kumwaga ule moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mniangalie watu wa Mungu. Kama Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngonoso kalimwa kwenda kunagira mkama Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiogope mama, usiogope kaka, maana Mungu yuko mahali hapa, amekuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira yake haitawaka kwako, bali kuna muda wake atafanya kazi. Kuna mahali atakapofanyia kazi, lakini sio kwako wewe ambaye bado unamjua Mungu aliye hai.
Yes.
Isipokuwa atakuja kwako kwa hasira, iwapo wewe kama utasimama kwa mguu mmoja.
Yes, yes.
Nisomee mtumishi wa Mungu.
Bwana ni mwema,
Bwana ni mwema siku zote, hatabadilika.
ni ngome siku ya taabu.
Haleluya!
Amen.
Yeye ni ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niulize swali watu wa Mungu, ila mtanisamehe.
Ndio mtumishi.
Wangapi wanaojua ngome? Mniamshie mkono. Wakati mwingine tunaweza tukahubiri kumbe tu hatujaelewa. Eti mchungaji. Kuna wakati mwingine unaweza ukahubiri kitu watu wasielewe. Sasa nahitaji tujue wanaofahamu ngome. Naomba uniamshie mkono kwamba mimi najua. Amsha mkono wewe unajua ngome. Oh my God. Mchungaji, kumbe watu hatujui ngome. Kama Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunajua ngome? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni ngome, yeye ni gate.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo ngome. Yani wene ne Yesu ne ngome, yani no gate. Yani wene nakuzungukire pande zona. Omukama Yesu asiimwe. Tena hokwesereka. Yani yeye ni ngome yako wakati wowote ule. Yeye ni ngome yako. Hakuna mahali pa kujificha. Ndiyo maana ya ngome. Yani ngome ne gate. Nanga norugo. Mukama Yesu asiimwe.
Amen.
Omukinyambo norugo.
Ego.
Haleluya. Orugo rwaba urugo rw'ente inyeti kumanya kyonka niyo ngome.
Ngome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Bwana ni ngome. Mukama Yesu asifiwe. Yeye ni ngome yako, ni ngome yangu. Amenizingira pande zote.
Mtumishi wa Mungu Yona akaomba kwenye maji, akasema nimezungukwa, wewe ni ngome yangu, umenizingira pande zote, umenifunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ni ngome, yaani maana yake Yesu ndiye ngome yako, niwe gate yawe, ni wakulinzire akanya kakugira ati pye timukiri hano, yani akanya kakurugaho niho arahurira ngo nakayariyo nagenda yaterwe ensibo yafu. Mungu yakuyaho mkono yakutaisura. Ndio maana nimesema ya kwamba Mungu akikutapika atakutapika wapi? Unajua kwamba Mungu atakutapika wapi? Yakutanaka. Yeye ni ngome.
Biblia inasema
Neno la Mungu linasema
naye huwajua hao wamkimbiliao.
yeye huwajua wale wanaomkimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataka Mungu ni kipofu, ni Mungu anayeona na ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayetembea pamoja nao, kwa sababu ameshatangulia kusema kwamba Mungu ni ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye huwapenda wale wanaomkimbilia, wale wanaomtafuta kwa bidii. Haleluya! Wale wanaomtafuta kwa bidii, yeye ni ngome kwao. Kama Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Lakini kwa gharika
Lakini kwa
ifurikayo
gharika ifurikayo
itapakomesha kabisa
itapakomesha kabisa mahali pake
mahali pake na kuwafuatia adui zake.
na kuwafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwafuatia adui zake hata gizani. Hata gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata gizani, maanake yaani hali inya omubitali kukuhiga. Zile ni wale maadui zako wote wanaokutafuta kwenye nuru hata kwenye giza, yeye atawafuatisha. Yaani na aja kuwahiga mpaka na abahiga, wakati mwingine na awaangamiza, atawaangamiza yeye kwa upanga wake. Haleluya! Usiogope ndugu yangu, Mungu wetu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Otatina gambira mtari wa wote otatina. Kama Yesu asimwe nyina mwina aliyo natina otatina bitati byawe. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Bwana wa vita ndiye atakaye kupigania. Vita sio vya kwako mama, vita sio vya kwako kaka. Yupo simba wa kabila la Yuda, huyo huyo ndiye atakayemaliza vita. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye atakayekomesha vita, hakuna mwingine wa kukomesha vita.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ebitati byawe munywani wange. Kama Yesu asimwe. Gambira mtai wa wote bitati byawe. Kama asimwe. Otatina. Iwe tayari cyo mugambire oguyagamba ngo akuzungukire. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumetoka pale, neno la Mungu limesema ya kwamba yeye ni ngome. Kama Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie yeye huyo huyo aliyekuzunguka. Piga magoti, mwambie kwamba wewe uliyenizunguka, kwa sababu wewe ni ngome yangu, naomba utengeneze hili, maana wewe ndiye Bwana wa vita.
Amen.
Haleluya! Yeye huyo huyo ndiye atakayefanya. Kama tunavyofanya muhamala, ndivyo na yeye atakavyofanya muhamala juu ya maadui zako. Haleluya! Ndivyo atakavyotengeneza maadui zako, atawapigilia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mtumishi wa Mungu siku moja alisimama hapa akafundisha neno la Mungu. Lilikuwa linatoka Torati, kitabu cha Torati. Lilikuwa linasemaje? Kwamba Bwana yaani maadui zako atawaangamiza. Yaani mchungaji akagamba ati mimi siombei maadui zangu waishi. Na mimi kwa kweli kibinafsi siwaombei kwamba waishi. Hilo hamna. Na mimi kwa kweli wataniwia radhi. Haleluya. Na mimi hapo kwa kweli wataniwia radhi. Ehe, yani tunafyeka. Hakuna cha bajeti, sijui mchawi, muombea aishi, Mungu amweke, siku nitakapobarikiwa. Hapana vya kujionea na macho, yeye afe kwanza, halafu baadaye mimi nisonge mbele. Haleluya. Hakuna cha Bwana Yesu asifiwe sana. Ausili mutagirizi wala leka takunganira.
Mukama Yesu asiimwe. Nikirara nkikuniga, nkirara nkikuteera ebirogo, noimuka bwankyara ohendagulikire tene kyoriyokolera, ehospitali erarebire iwe buli kiro, halafu tena iwe buli kiro cha Mungu namusabira. Mungu nimusabira abeho, nimusabira amahera gawe ngahwerekera mu hospitali, hakuna msaada wake wote ule, sana iwe byawe bibyo bigendera kufa, ni bora muombe afe, halafu baadaye ubarikiwe. Haleluya, Mungu abariki baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tinkusabira kubaho nyamurogi nyawe nkotakumbonera nkotakungirira busasi. Kama Yesu asifiwe. Notesa ndoa yange, notesa abana bange. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanitesa hata kwenye mwili wangu. Mubiri gwange ninyawo kila mwezi ninyatu hospitali, kila mwezi msimu ukifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja hapo kwetu alikuja akaniambia, yaani mimi mchungaji, mimi nashangaa. Siku moja mimi huwa kila msimu huwa nalazwa hospitalini. Nikasema he. Akasema yani mimi nilienda hospitalini wakaniambia nilienda nikapimwa hospitalini wakaniambia kwamba sina ugonjwa wote ule, unasumbuliwa nini? Kubanwa kifua. Lakini ninapoenda hospitalini wananiambia sina ugonjwa, labda nirudi kijijini. Aha, ninaporudi lakini hizo hela zimeisha kufa. Yaani manake otangira, yaani mbagamba ukiendacho kwa mganga kime akirudi. Yaani omanyia kwamba rwagenda tochagarura na kikumi. Haya, wanakufukuza unarudi nyumbani, tatizo tena linajirudia lile lile. Lakini wanategeshea msimu hadi msimu. Hakuna hela yoyote ile unayoweza ukaingiza mfukoni. Wanapohesabu kwamba sasa hivi maharage amepatia, bakubandikaho ebintu byabo. Hai ai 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 hospitali bapima rumonia, twende mubweire irokota, lakini hizo hela zimeshaungua. Sasa unajiuliza kwa nini ni kila msimu? Yaani maana la kujiuliza kwa nini kila msimu? Je, wakati nikiwa sina hela mbona siugui? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa na wewe usipotumia maombi ya fyeka utajijua kama Yesu asifiwe. Mpaka utumie fyeka ili Mungu afyeke kweli. Chokakora joka msabirangu ili nitakapobarikiwa ajionee kwa macho. Atajionea kwa macho lakini zitaenda hospitalini. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Amina sana. Haleluya. Nisomee mtumishi.
Biblia inasema mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Unotekereza kahiguru ya Katonda. Mukama Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazama sana kwenye kilugha sijui kwa nini. Unawaza nini juu ya Bwana? Unatekereza kiwe. Kwa nini una hofu? Kwa nini unasikia woga? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaona watu wana hofu mbele za Mungu. Unasikia uofu. Unawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini una mashaka? Na wakati yeye ni ngome yako, yeye ndiye amekuzingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawazia nini juu yake? Unawaza nini kwa ajili yake?
Yeye atakomesha kabisa
Yeye atakomesha kabisa
mateso haya, mateso hayatainuka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ogoterera Katonda Mungu. Haleluya. Yeye atakomesha kabisa mateso tena hayatainuka. Yana musasukuwa birotura nabwo ni kugambira mazima kwa kuja maisha ga Katonda kikamilifu kwa moyo mkuu. Mungu yuko pamoja nawe kwa sababu yeye amejisemea kwamba yeye ni ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuacha, usiwazewaze, subiri yeye atende, kwa sababu uko katikati yake.
Ndio. Yes. Yes.
Amen.
Mara ya pili. Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Kwa
Kwa
maana wakawa kama miiba.
maana Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anagawa kama miiba, yaani anagawia kila mmoja anayeingia mbele zake. Anagawia kila sura, abagui sura. Awezi akachagua kwamba huyu hapana, huyu ni Mnyarwanda siwezi nikampa, isipokuwa tu nitampa huyu Msukuma. Ila alipo, yani iwapo wewe umeingia mbele za Mungu kwa Mwaminifu, Mungu anatenda. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu anatenda, hata kusahau. Anasema usiwaze sana juu yake, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Tuendelee mchungaji.
Iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wataliwa hao maadui zako, wataliwa kabisa kama mabua makavu, yaani kama mabua makavu unavyoweza ukayatilia moto na moto ukayateketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yataliwa, wataliwa hao maadui zako, wataangamizwa. Usiogope, wewe endelea kukaa, usikate tamaa, endelea kuomba Mungu. Kama mtumishi wa Mungu nani, kama mtumishi wa Mungu na nani Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama Esther
Amesa. Amina.
alivyokuwa mbele za Mungu akasema tuombe, tuombe ili Mungu atunusuru na janga hili.
Ndio.
Wayahudi wakapiga magoti mbele za Mungu na Mungu akafanya. Na sisi tusikate tamaa, tusiwaze sana juu ya Bwana.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ametoka mmoja kwako
Pametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana.
aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja aliyetoka kwako anenaye mabaya, aniaye mabaya juu ya Bwana.
aniaye mabaya,
Bwana Yesu asifiwe sana.
atoaye mashauri yasiyofaa kitu.
Anayetoa mashauri yasiyofaa kitu. Yupo anayetoa mashauri yasiyofaa kitu. Kama sasa na wao na wewe unajua kwamba yupo anayetoa mashauri kwako. Kati mwingine nogendojile kumugambira shida z'umwawe. Iwe nomanya unajua ya kwamba atakusaidia kwa kumwambia yale matatizo yako. Kumbe yeye ndiye atakaye kuangamiza. Ni wala wazao yegendere ekisajja kyokka kibasa. Baada ya kukujenga anabomoa. Kama Yesu asimu. Yaani baada ya kukombeka na kukangura. Kama asimwe mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Oe, yaani wao hawakujengi. Baada ya kusema ya kwamba wewe vumilia na sisi tunavumilia, wanabomoa.
Kabisa.
Wananena mabaya juu yako.
Bwana asema hivi,
Bwana Yesu anasema hivi, lakini wanajifanya wana nguvu na uchawi wao.
ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu,
Yaani wao wanajiona nguvu zao zina utimilifu, zina kifua.
ijapokuwa ni wengi,
Lakini ni wengi mno wanaokutafuta, wanaotafuta mwili wako.
hata hivyo watakatwa.
Hata hivyo ni baja kutemwa. Kama Yesu asimwe, ni baja kutemwa. Haleluya. Iwe ni mwana bana bali bengi, no bonangu beina kifuba, no bonangu beina mani. Na Biblia gamba ya kwamba hata hivyo watakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataangamizwa, usiogope. Haleluya.
Ndio.
Yaani ni mpulira mani. Yaani Biblia gamba kwamba wataangamizwa. Imotamatina. Utatinda ibitaro biri byo kureba basintamira ho batunta. Yebyo byotabitina. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiviogope.
Yego.
Kwa sababu hizo hungo Mungu ana uwezo wa kuziporomosha.
Yego.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo tena sisi na wasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu asimwe. Kweli wenyewe wanapaa, wana uwezo wa kupaa. Lakini wewe unapitia chini, lakini uko ndani ya ngome. Yupo aliyekuzingira, yupo Bwana wa vita aliyekufunika, yupo mpiganaji. Ndio maana akasema ya kwamba unawaza nini juu yake? Usiwazie sana juu yake, usijisumbue kichwa juu yake, bali wewe cha kuwazia ni kumwambia 1 2 3, Mungu nakuhitaji katika familia yangu. Aha.
Naye atapita na kwenda zake, ingawa nimekutesa,
Naye atapita na kwenda zake, ingawa nguchokangu ni kwa sababu nimesha kutesa.
sitakutesa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Terera Katondo mungaro mukazi wa Yohana.
Ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine nasoma maandiko mpaka nasikia kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha inanifanya nacheka. Wakati mwingine, kuna wakati mwingine nasoma maneno ya kunijenga mpaka nasikia machozi yanatiririka kwa sababu ya furaha yangu inanizidi. Yaani furaha ikizidi mpaka machozi yanadondoka kwa sababu ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamesema ya kwamba japokuwa nilikutesa mwanzo, kabla hujanijua mwanzoni nilikutesa, wachawi walikujia, kila kitu kilikujia, hata mizimu ya ukoo ilikujia, lakini kwa sasa sitakutesa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejitamkia yeye, sio mimi niliyeandika, kwamba sitakutesa, bali na kuteseka kwako, bali na kuteseka juu ya watoto wako, bali na kuteseka juu ya ndoa yako, bali na kuteseka juu ya kukosa chakula. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba nilivyokutesa vinatosha, sitarudia tena kukutesa. Neno la Mungu linasema ya kwamba sitarudia, niliyokutendea yanatosha. Hata kama uliteseka, hata kama ulilia sana, lakini machozi sasa yatageuka kuwa kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitageuka kicheko baada ya kufuta machozi, utacheka. Bwana Yesu apewe sifa. Nizija kuba zile nseko zonka. Kama Yesu asimu, yani kuhurira noseka wenka. Haleluya, haleluya. Terera Mukama mu ngaro. Iwaliyo nanagira terera Katonda mu ngaro. Terera Katonda mu ngaro. Haleluya. Tumalizie na Timotheo. Timotheo wa pili,
Timotheo wa pili
sura ya pili mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Maandiko yanasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19.
Ndiyo.
Lakini msingi wa Mungu
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama hauyumbishwi.
ulio imara umesimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, hauteke, yani wenyewe hautingisiki. Hata ukutane mlima unasema wewe ni Bwana, hata ukutane bonde unasema wewe ni Bwana, unakaa umegangania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Omufano gumo nogwo kuhusu embara. Embara kemara kukwata ente. Embara mbwenu orwiyakwata hanti yona negireta namara embara. Embara mbwenu embara yo nibwo ekwata hanti egira eti nyaha namara aga makao nigo gange tinkyarugamo. Kwa hiyo mukama w'ente orwarija akaja kuriisa niyo na wenene, orwararugayo ni embara eriho, yanente bararyama eriho. Kyonka mukama w'ente baragira ati mbwenu iwe ente nayenda kubaga, mbwenu yambara yonene neja kwikaraho. Bagibaaga yante bamara oruhu barwihaho embara niyo naho, barwanika uruhu embara niyo naho, mpaka neyomeraho na yonene. Mukama Yesu asiimwe. Naiwe oba niko wasana omuri Katonda, okwatireho naiwe okwatire kimwe omu maisho ga Katonda, yani okwatire kimwe osa n'embara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okwatire kimwe osa n'embara, enkembara yani yonene aha muguta terugaho.
Kembara. Sawa sawa. Amen.
Ente bagibagire tikumanya eba nerya muki.
Mara niko
Kama Yesu asiimwe. Kwa hiyo ni muri Katonda wikarireho kimwe okwatire kimwe otateisura. Yagamba etahe Bibuli suba. Rudia.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
umesimama,
Mfano wangu huo, wenye muhuri.
wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Bwana Kama Yesu asifiwe. Bwana anawajua walio wa kwake.
Nanye Ruhanga
Otatina mtai wange kwa sababu yakuteire omu gate. Mukama Yesu asiimwe. Alafu naiwe oganganiye nk'embara, otarugaho aho. Yani aho oyemereire aho, otarugaho. Mukama Yesu asiimwe. Otatina. Ni mengi yatakufuatilia. Maana ukiokoka tayari umetangaza vita. Lakini katika vita vyako mwambie Mungu, umenizingira. Mwambie kwamba umenizingira, niko kwenye geti lako. Basi katika geti lako naomba pasipite kitu chochote. Na mimi nimesimama mbele zako, sitakuacha kamwe. Oganganie. Kama Yesu asifiwe. Gangania, usitoke kwenye msimamo wako. Endelea kugangania, endelea kumshikilia Mungu, maana yeye ni ngome, amejisemea yeye kwamba mimi ni ngome, wala sitakuacha. Na kuna kaswali pale ameuliza kwamba unawaza nini? Ameuliza hako kaswali kwamba unawaza nini? Unafikiria nini juu ya Bwana? Unawaza nini mbele?